Ili mradi tupate ukweli wa hili, wanapaswa TFF kuja na vithibitisho vyote ambavyo vinaonyesha kwamba walikubaliana na Yanga kwa njia ya maandishi kwamba pesa zao za ubingwa wanapaswa kulipa madeni ambayo Young Africans wanadaiwa.
Ndio.
Lakini Young Africans nao wamekuja na taarifa nyingine ambayo inashtusha zaidi. Ndani ya misimu mitatu ambayo wamecheza kombe la FA hawajafanikiwa kupewa hela ya mshindi wa kwanza hata msimu mmoja. Ni kitu ambacho binafsi kama TFF wamefanya kweli, watakuwa wamekosea zaidi. Yaani wamekosea sana kwa sababu watakuwa wameuchafua zaidi mpira wa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni mashindano ambayo hayana thamani yoyote tena, kwa sababu kama timu inacheza inapambana na inafika mpaka fainali inachukua ubingwa na bingwa hapati stahiki yoyote ile ambayo alipaswa kuipata katika mashindano haya, yatakuwa ina thamani gani mbele ya hizi timu ambazo zinashiriki? Na itakuwa inazidi kuchafua mpira wetu, kwa sababu haya masakata ambayo yanaendelea sasa hivi ni mambo ambayo mpaka East Africa wanayasikia sasa hivi kutoka kwetu. Ni barua ambazo zinasambaa mitandaoni, na siku hizi kwenye hiyo mitandao ya kijamii kuna translation, watu wanachukua hizi barua na translate, wanaona kitu gani ambacho kinaendelea Tanzania kwenye soka lake. Kwa hiyo kama TFF ni kweli wamefanya hivi vitu ndani ya hiyo misimu mitatu, binafsi yani hakuna excuse kwenye hili swala ambalo linatokea.
Ndio.
Lakini kama Young Africans wanaudanganya umma kutokana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, walikuwa na makubaliano yao baina ya wao na TFF, basi nao watakuwa na makosa makubwa sana. Kwa nini watoke mbele ya hadhara na kuweza kuudanganya umma? Lakini yote kwa yote sio kitu ambacho kinaleta afya ya soka letu. Tumetumia nguvu kubwa sana kutengeneza brand ya ligi ya Tanzania bara.